Namna gani? Fungua Waebrania, inaitwa Waebrania kwa sababu iliandikiwa Waebrania. Waebrania ndio Hebrews, or in other words you can call them Jews or Israelites if you want. Waebrania ndio walikuwa watu wa Mungu. Ukisoma Old Testament, watu wa Mungu walikuwa wanaitwa Jews na walikuwa na religion inaitwa Judaism ama Jewish religion. Dini yao ilikuwa inaitwa Judaism. Hiyo ndio tunataka kusoma leo. So kama umefika Waebrania tutasoma pamoja. Long ago, at many times and in many ways, God spoke to our forefathers through the prophets. But in these last days, he has spoken to us by his Son, whom he appointed the heir of all things, through whom also he created the world. The Son is the radiance of the glory of God and the exact imprint of his nature. And he upholds the universe by the word of his power. After making purification for sins, he sat down at the right hand of the Majesty on high, having become as much superior to angels as the name he has inherited is more excellent than theirs. Acha nisome kwa Kiswahili. Zamani Mungu alinena na mababu zetu mara nyingi na kwa njia nyingi kupitia manabii. Lakini siku hizi za mwisho amenena nasi kupitia kwa mwana wake. Huyo mwana Mungu, kupitia kwa huyo mwana Mungu aliumba ulimwengu, naye amemfanya mwana awe mrithi wa vitu vyote. Huyo mwana huonyesha utukufu wa Mungu. Huyo mwana ni mfano halisi wa Mungu mwenyewe. Mwana hudumisha vitu vyote kwa neno lake lenye nguvu. Baada ya kuwaondolea watu dhambi zao, aliketi mbinguni upande wa kulia wa Mungu mkuu. Hivyo amekuwa mkuu kuliko malaika, kama jina alilopewa lilivyo kuu kuliko lao. Hilo ni neno la Mungu. Tuombe. Mungu wetu, nakuomba kwamba siku ya leo utufunulie neno lako, utusaidie kuelewa neno lako. Ninaponena Bwana, naomba niwe chombo tu mikononi mwako. Sitaki kuonekana, bali Yesu Kristo atukuke na kuonekana. Ikupendeze kunitumikia Bwana, na neno lako likaweze kuzaa matunda katika mioyo yetu, kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa hilo jina, amen. Kitabu cha Waebrania haijulikani nani aliandika hiki kitabu, lakini nasema kuna wale wanasema ni Paulo kwa sababu wanaona ni kama kuna mtindo wa Paulo. Alafu kuna wengine wanasema ni Apollos. Hata kuna wengine wanasema kuna Clement. Kuna wengine wanasema ni Priscilla, anaweza kuwa Priscilla. Lakini mmoja wa mababu wa kanisa, wale waanzilishi wa kanisa wanaitwa Early Church Fathers, anaitwa Origen. Alisema, who actually wrote the epistle only God knows. Mwenye aliandika ni Mungu tu anajua. Lakini tunajua kwamba hiki kitabu cha Waebrania kimeandikwa na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu aliyepeana ule ufunuo. Kwa hivyo ni Roho Mtakatifu ndiye amedhihirisha haya maneno. Kwa hivyo ni neno la Mungu. Kama halikuwa neno la Mungu, kingekuwa kimetupwa nje. Wenye wanaandikiwa wanaitwa Waebrania ama Jews. Hawa ndio walikuwa watu wa Mungu katika Old Testament, Agano la Kale. Ni Wakristo ambao wametoka katika Judaism. Christians with a Jewish background. Lakini pia kuna wale ambao hawako wa Jews, hawako Wayahudi, lakini wale tunaita Gentiles, watu wa mataifa. Lakini walikuwa pia wamependa hiyo dini ya Kiyahudi. Kwa hivyo hao pia wanaandikiwa. Wako kati ya wale ambao wanapokea hii barua, wale ambao ni Gentiles wenye wamependezwa na dini ya Kiyahudi. Ya Gentiles who have been drawn to this religion.
So the big point is this, ambayo tunafaa kuelewa. Leo ninapeana introduction and then I'll do verse 1 and 2 peke yake. Niliona nikifanya mpaka verse 4 itakuwa kubwa. I've been told my sermons are very long. I never finish. So najaribu kufanya isikuwe ndefu sana. The point is this. Waebrania, point ya maandiko ya Waebrania ni kuambia wale wanaosikia kwamba Yesu anatosha. Hakuna haja ya kurudi kwa Uyahudi. Msirudi kwa priests kwa kuwa ati ndio wanawapatanisha na Mungu. Hizo vitu zimeshapitwa na wakati. Sasa Yesu vile amekuja, tumtazame Yesu pekee. Wachana na mambo ya kutoa sadaka na madhabihu na sacrifice na kumwaga damu ili Mungu apendezwe na wewe. Wachana na mambo ya hekalu na temple worship. Hiyo wachana na mambo ya kusikiza maprophets ambao wanakuja na neno mpya kutoka kwa Mungu. Wanaambiwa sasa vile Yesu amefika, tumsikize huyo, tumtazame huyo. Inasema kwamba Yesu ni mkuu kuliko Musa, ni mkuu kuliko malaika. Yesu ni mkuu kuliko makuhani wote. Yesu ni mkuu kuliko sherehe zenye zilikuwa zinaendelea na dhabihu zenye zilikuwa zinafanyika kwa hekalu. Sasa wenye wanasoma hii barua wanaambiwa msiangalie mbali na Yesu, baki kwa Kristo peke yake. Hizo sadaka, dhabihu, inaitwa dedication of the firstborn, sherehe za the ceremonies, temple worship, sasa imepitwa na wakati, kwa sababu yule ambaye ni mpatanishi wa wanadamu na Mungu ameshafika. Sasa tusirudi tena kwa hizo vitu tena, tumtazame Yesu pekee. Tusiwache wokovu ambao umeletwa na huyo Yesu. Turudi tena kutoa sadaka ambazo tunataka kumwaga damu ndio tumpendeze Mungu. Wanaitwa, mwandishi wa hii barua anawaita washikilie imani ambayo yuko katika Kristo, wavumilie katika Ukristo wao. Wanaambiwa wavumilie, na tena iko na onyo nyingi sana. Wanaonywa wasimwache Kristo, na kama watamuacha waanze kurudi tena kwa dini ya Uyahudi, kuna matokeo mabaya yatakuja. Lazima wavumilie katika mateso na majaribu, wakue, yani ile inaitwa growing katika mafundisho ya ukweli, wakue mature, wasibaki kuwa watoto, waendelee kukutana pamoja, waendelee kushikilia imani ya ukweli ambayo imedhihirika katika Yesu pekee. Wanaambiwa wokovu hauko nje ya huyo Kristo, hauhitaji priest ama kuhani kukupeleka mbele ya Mungu, kwamba Yesu amefanya kila kitu na amepokea wokovu wa kila mtu ambaye ako ndani yake, ambaye ataamini. Hiyo ndiyo Waebrania, hiyo ndiyo story yake sasa. Yaani nasema Yesu ametosha. Wachana na priests, wachana na sacrifices, wachana na ceremonies, wachana na institution ya Judaism. Baki kwa Kristo pekee. Sasa point zangu ni mbili tu. Ya kwanza ni spoken in the past, God's message through the prophets, and two, God's final word through the Son. Kwa hivyo namba moja ni spoken in the past and two, spoken in the Son. Kwanza na spoken in the past. Verse 1 inaanza kwa kusema kwamba Mungu alisema na mababu zetu mara nyingi, many times, na kwa njia nyingi, in many ways, kupitia kwa manabii. Kwa hivyo unaelewa nini hapo? Kwamba Mungu anazungumza ama anasema na watu wake. Mungu wetu si kama idol, those idol, sanamu zile zenye hazizungumzi. Ukipiga kofi inaanguka chini na huyo ati ndio Mungu. That's a very Sorry God. Mungu wetu ananena na watu wake. He is not a silent God. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaongea, anasema na watu wake. Na wale waaminio wa kitambo, Old Testament believers or God's people in the Old Testament, Mungu alisema nao kupitia special people. Hao watu special walikuwa wanaitwa prophets. So Mungu aliongea kupitia kwa prophets, manabii. Haya maneno yao ambayo Mungu alizungumza kupitia kwa manabii ndio yameandikwa kwa hiki kitabu kinaitwa Old Testament. The Old Testament is actually writings of the prophets. Prophets are the authors of the historic and prophetic books of the Old Testament. Tuangalie kidogo kitabu cha Deuteronomy. Deuteronomy chapter 18. Just to show you that God spoke through the prophets. Mungu alikuwa na, so there was a mediator. Kulikuwa na mtu ambaye haukuwa unaenda kwa Mungu direct. Na Mungu alikuwa na message alikuwa analeta kupitia kwa manabii. God's message or God's word will reach people through prophets. So Deuteronomy kwa Kiswahili inaitwaje? Kumbukumbu la Torati. Angalia verse 14 to 19. Kumbukumbu la Torati kuanzia chapter 18 kuanzia verse 14. Inasema, for these nations which you are about to dispossess, listen to fortune tellers and to diviners. But as for you, the Lord your God has not allowed you to do this. Hao mataifa ambao mnakaa katikati yao, hao wanasikiza fortune tellers, eh? Kuna watu wenye wanasikia. Lakini Mungu hajawawacha hivyo, nyinyi hamko hivyo. Aya, verse 15. The Lord your God will raise up for you a prophet like me from among you, from your brothers. It is to him you shall listen. We will come back to that later. But Musa anasema kutakuja na nabii kama mimi ambaye mtasikiza, ambaye mtasikia. Kuna nabii atakuja kutoka katikati yenu, katikati ya watu wake, ya watu wa Mungu. Na inaendelea kusema verse 16, just as you desired of the Lord your God at Horeb on the day of assembly, when you said, let me not hear again the voice of the Lord my God, or see his great fire and more, lest I die. And the Lord said to me, they are right in what they have spoken. Kama unakumbuka tukisoma deni ya dhambi, niliwakumbusha story ya Mungu alikutana na watu Mount Sinai. Kulikuwa na sauti kubwa, mtetemeko, moto. Walikuwa wamesema wanataka kuona huyu Mungu mwenye Musa anawaambia. Sasa akasema mjitayarishe mkuje tukutane. Lakini walimsikia Mungu, wakasema hatutaki tena. Wewe utakuwa unaongea na yeye, utakuwa unatuambia chenye amesema. Kama huyo Mungu tukimsikiza sisi tutakufa. Afadhali wewe uko unatuambia. So hapo ndio Musa anasema vile mlisema ilikubalika hivyo. So verse 18, I will raise up for them a prophet like you from among their brothers, and I will put my words in his mouth, and he shall speak to them all that I command him. And whoever will not listen to my words that he shall speak in my name, I myself will require it of him. But the prophet who presumes to speak a word in my name that I have not commanded him to speak, or who speaks in the name of other gods, the same prophet shall die. So you can now get the principle that God is saying, I will be speaking through prophets. Na kama kuna prophet, mtu anajiita prophet na anasema kitu ambacho mimi sijamwambia, huyo atakufa. And if you say in your heart, how may we know the word that the Lord has not spoken? When a prophet speaks in the name of the Lord, if the word does not come to pass or come true, that is a word that the Lord has not spoken. The prophet has spoken presumptuously. You need not be afraid of him. Yani nasema maliza yeye. Kama mtu anajiita nabii, anasema kitu ambacho hakifanyiki, huyo ni mkora. Huwa yeye msimuogope. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alikuwa anazungumza na watu kupitia kwa manabii.
Lakini kuna ahadi, there is a promise that a prophet will come from among you that you will listen to. But for now, there are prophets that are speaking from God or bringing God's word to you. The prophets' work was to bring God's word to the people. Kazi ya manabii ilikuwa kuleta ujumbe wa Mungu ama habari ya Mungu kwa watu. Hawakuwa wanasema mambo yao, walikuwa wanasema maneno ya kutoka kwa Mungu. Hawakuwa tu watu ambao wanatabiri kwa kusema what will happen in future. Walikuwa pia wanaleta onyo. They were to warn the people. They were to warn the people. Walikuwa wanawaonya watu na kuwaambia Mungu watu wamrudie Mungu. Walikuwa wanawaambia Mungu watu watubu. Ujumbe ambao Mungu alikuwa nao kwa watu, alikuwa anatumia hawa watu kuleta. Na manabii nao walikuwa wanaandika haya mambo ambayo walikuwa wanasikia kutoka kwa Mungu. Waliandika. Ukisoma Exodus 24:4 utaona Musa anaandika mambo yenye Mungu amemwambia, anaandika. There is something called Jeremiah's scroll. Jeremiah alikuwa na mtu ya mkono anaitwa Baruch. I think it's Baruch. Alikuwa anamwambia andika. Akaandika, alafu mfalme akakasirika akararua. Akamwambia andika tena. So aliandika scroll. As he hears from the Lord, he will write. So the Old Testament is largely prophetic in origin, either written by prophets themselves or written by others who are recording or preserving or compiling the prophets' revelation. So how did God speak to the prophets? Kwa maana imesema Mungu alizungumza na watu wake kwa njia nyingi. Sasa ni njia gani hizi? Ya kwanza ni sauti. Sauti haswa kabisa, ile sauti unasikia. Ile tunaita audible voice. God spoke audibly and directly to the prophets. Yaani walikuwa wanasikia sauti kabisa kabisa. For example, God speaks to Moses in Exodus 3:11 inasema he spoke to Moses face to face. Mungu alikuwa ananena na Musa kama vile tu rafiki anaongea na rafiki yake. Yaani alikuwa anazungumza clearly and plainly, sio ile inahitaji interpretation, ile yenye ni wazi wazi, ile yenye unaelewa tu. Enda hapa, funga hiyo, fukuza hao. Clearly, simple to the point. Kulikuwa na ile inaitwa pillar of cloud, na kulikuwa na ile inaitwa nguzo. Ni kama there is like a pillar, nguzo ambayo is a cloud yenye ilikuwa inakuja hapo kwa hema yenye Musa alikuwa anakaa. Musa alikuwa akiingia kwa hiyo hema, hiyo pillar inakuja inateremka. You just see a cloud and then a voice will speak to Moses. Na Musa alikuwa akiingia kwa hema yake, kila mtu anatoka anaangalia. Alafu anainama kuabudu. And then Moses will actually hear. Theologians have said that the pillar is an appearance of Christ in the Old Testament, what they call theophany, ama Christophany, which is simply a visible manifestation of God, where God appears in a certain form. You see, God dwells in an approachable light. So theologians have said it is actually appearance of Christ in different forms. Because when Paul writes to the Corinthians in 1 Corinthians chapter 10, referring to the pillar, anawaambia that rock was actually Christ. Anawaambia you were moving with Christ. So, but the question is this. In the same Exodus chapter 3 inasema, you cannot see my, God says, you cannot see my face. For man shall not see me and live. My face shall not be seen. So was Moses seeing God? He was not. Actually, when Moses requested to see God, aliambiwa nitakufunika. Nikipita nitakufunika. Utaona tu mgongo, lakini huwezi ona utukufu wangu.
Ukiona utakufa. So if there's something here, Exodus chapter 24, acha tuone kidogo hapo. Ingawaje sitaki kukaa sana hapo. Kulikuwa na Exodus chapter 24 talks about watoto wa Musa, wa Aaron, na Musa, Moses, Aaron, Aaron's sons, Aaron himself and Moses, eh? Walienda kumwona Mungu. Exodus 24 and verse 10 says, when you make it out, sorry, I think I opened the wrong. Okay, I'm there. Exodus 24 verse 10 inasema, and they saw the God of Israel. Verse 9, let me begin from verse 9. Then Moses and Aaron, Nadab and Abihu, and 70 of the elders of Israel went up, and they saw the God of Israel. There was under his feet, as it were, a pavement of sapphire stone, like the very heaven for clearness. And he did not lay his hand on them. Chief men of the people of Israel. They beheld God. Yaani walimuona Mungu na wakakula na kukunywa. The Lord said to Moses, come up to me on the mountain. Sasa tena Mungu anamwambia kuja sasa juu. Come up the mountain that I may give you the tables of stone with the law and the commandment which I have written for their instruction. So, kama wewe ni mwanafunzi wa Biblia unatazama vizuri utaona Musa wanakutana na Mungu wanamuona, alafu tena Mungu anamwambia kuja hapa juu. Listen keenly. Sikiza. So what is happening here is that there is a God, there is, I don't know whether I should say a God, there is capital G, that they can see. Verse 10. Then there is God that they cannot see. So theologically speaking, this speaks of appearance of Christ, ambayo wanamuona kabisa, wanaongea na yeye. Appearance of Christ, as I've said. But let me not dwell there. So kulikuwa na direct word from God, ile yenye wanasikia kabisa kabisa, where God will speak through the pillar of cloud. Tumeona tena Musa akienda kwa burning bush. Tunakumbuka burning bush. Musa the angel told him atoe viatu kwa maana amesimama mahali ambapo ni patakatifu. So the angel gives him instructions, and then it will say that then the Lord spoke to Moses. So theophany. Other prophets like Elijah walisikia pia direct from God, direct word from God. We find that in 1 Kings chapter 17. Kuna mahali ambapo Elijah alisikia sauti ambayo ni nyororo, ni kama ya kunong'oneza, it's like a whisper, ile tunaita still small voice. Jeremiah had direct word from God through his prophetic call. Jeremiah, you'll find many times, iko na mara nyingi sana imeandikwa, the word of the Lord came to me, neno la Mungu likanijia. It's repeated so many times in Jeremiah. The word of the Lord came to me. That means the source of the word is God himself and not human imagination. However, sometimes the word of God, as we shall see, came through a vision, an instruction to do something through an audible voice. Because God's people will be carried by the Spirit in a vision. Wangekuwa katika roho, wacha tuseme kuwa katika roho, in spirit. And then they will see a vision. They will hear instructions to do, instructions to carry out. Kwanza kama huyu anaitwa Samuel akiitwa, alisikia sauti kabisa hadi akakimbia kwa Eli. Akamwambia, umeniita? Eli akamwambia, mimi sijakuita. Kwa maana alikuwa anasikia sauti kabisa. Alafu akasikia sauti tena anamuita, inamuita huyu Samuel. Tena akakimbia kwa Eli akamwambia, umeniita? Eli akamwambia, mimi sijakuita, lakini ukisikia sauti tena mwambie Nizungumzie Mungu wangu. Speak to me, O Lord. So there are those who actually had a voice. Na kuna wale walisikia sauti ya Mungu kupitia, kuna wale ambao Mungu aliwasemea kupitia kwa ndoto. A dream is something that happens to you when you are asleep. Dream usually wakati mtu analala ndiye anaota, hiyo ndio ndoto. So God will use sleep, ordinary means of sleep and dreaming to send supernatural message. A dream usually needed interpretation. Kama umeona ndoto, ilifaa kuitafsiriwa. So kama mnasema umeona ndoto Mungu akikuzungumzia, ujue ndoto sasa lazima ifanyiwe interpretation. Sasa swali ni nani atatafsiri ndoto yangu? Hiyo ndio swali sasa. But a vision does not happen when you are asleep. It's a supernatural revelation from God given to someone while they are awake or in a spirit imposed state of awareness. Yani mtu ambaye ako katika roho, sio hali ambayo ni ya kawaida kabisa. Unaona mambo mazito, lakini si katika hali ambayo ni ya kawaida. It's like somebody is in a trance-like experience. And there are people who are trying to replay that out. Wanasema, I'm in the spirit and they are seeing things. So a vision will occur, ama maono ilikuwa inafanyika wakati mtu anaweza kuwa anaomba ama anafanya meditation na anachukuliwa na roho wa Mungu. So God will then reveal messages to these people when they were either asleep, what is we call a dream or a vision. Tumeona ndoto kama ya Joseph. Aliota kuhusu ng'ombe wangapi? Kulikuwa na wanyama saba wenye ni wazuri, wamenona. Alafu kuna wengine tena wakakuja wakakula hawa. Kulikuwa na ndoto ya Daniel, na ndoto ni nyingi kwa Biblia. In the book of Numbers 12:6 inasema, listen to my words. When there is a prophet among you, I the Lord reveals myself to them in visions. I speak to them in dreams. So Mungu alikuwa anaongea na watu wake kupitia kwa ndoto. Tunaona kama anapitia kupitia kwa maono ama vision. Tunaona Isaiah akiona vision. Isaiah chapter 6 aliona vision. Vision or vision. My pronunciation is not very good. Abraham also in Genesis 15 says, the word of the Lord came to me in a vision. But Nehemiah chapter 12, chapter 2 verse 12 inasema kwamba alikuwa na ile tunaita divine prompt in the heart. He says, what my God had put into my heart to do for Jerusalem. So that's like prompting from within. Kuna wale ambao waliona malaika ama malaika aliwaletea habari, malaika waliwaletea habari. And in some parts of the Bible it will be called angel of the Lord or the Lord appeared, which I also think is theophany. Kuna ile ya Daniel, mnakumbuka ile ya Daniel wakikuwa kwa moto, ambapo marafiki za Daniel kina Abednego na Shadrach, Meshach wakaona wakati moto umekuja, wamesema watoke kwa moto. Mfalme anaangalia anaona watu ni wanne, na akasema ule mwingine wanne anakaa kama mwana wa Mungu ama mwana wa miungu. So there are those who have suggested that that could be an angel or appearance of Christ. So the point is that Mungu alisema na watu wake kupitia kwa manabii, na hawa manabii walipokea neno, sauti kabisa kabisa, ama walisikia, waliona ndoto, walikuwa na ndoto ambayo ilitafsiriwa, ama waliona maono. So there are many ways, whether we talk about Zechariah's visions which were interpreted by an angel. Ye naye anaona vision, lakini an angel comes to interpret for him. Even Daniel anaona vision, lakini angel comes to interpret for him, explaining spiritual realities to him. Kuna matendo ya ishara ambayo Mungu alitumia kuzungumzia watu wake.
Even a simple one like Jonah kumezwa na samaki siku 3. Ezekiel being told to lie on the side to show judgment to the people. God will use those means to bring his message to the people. And these messages will be written. Na ukisoma New Testament, haya maneno yenye yaliandikwa na manabii sasa ndio lilikuwa neno la Mungu lenye limeandikwa sasa. And they will refer to that as the scriptures ama maandiko. In the New Testament there was no other writing apart from this. They will refer to the scriptures, which were the writings of the prophets. So that yote ambayo Mungu alifunua yaliandikwa chini. Hata Musa akipewa neno la Mungu, akipewa sheria ya Mungu inaandikwa. Kwanza ingine anapewa kama ishaandikwa kwa tablet. So kuna events nyingi tena zenye Mungu alitumia kuonyesha judgment, like Elijah at Mount Carmel akichallenge wale maprophets wa Baal. There were miracles that were done to confirm God's word, which we don't have to go into. As long as you appreciate that God spoke through the prophets. Mungu alinena na watu wake kupitia kwa manabii. Lakini sasa verse 2 amenena na sisi kupitia kwa mwanawe. In these last days. Last days ina refer to kuanzia wakati Yesu alikuja. Hapo ndio last days ilianza hadi vile atarudi tena. So we are living in the last days. Tunaishi kwa siku za mwisho. Zilianza lini? Wakati Yesu kuja hadi atakaporudi tena, hadi mwisho wa, tuseme mwisho wa dunia or the end of the age. In these last days he has spoken to us by his Son. Mungu sasa amesema kikamilifu na kwa mwisho, yani amemaliza kupitia kwa mwanawe. How does the speaking of God through the Son look like? The coming of the Son. Kukuja kwa Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo hakikuwa kitu cha kawaida. Yeye alizaliwa na bikira. He was born of a virgin. And even before he's born, before he comes, John the Baptist comes first. Na tumekuwa tukisoma Malachi kwamba kabla Yesu kurudi kuna mwenye alikuja kutayarisha njia yake, ambaye anasema kuna mwenye anakuja baada yangu ambaye hata mimi kufunga kamba za miguu za viatu vyake siwezi. Ni mkuu kuniliko kwa maana alikuwa kabla yangu. He was before I was born, he was already there. So the arrival of Christ is unique that actually God becomes man. Vile tumesoma leo kwa Bible study. Mungu anakuwa mwanadamu na anaishi katikati yetu. Neno tulisoma leo First John inasema mwanzo kabla chochote kiumbwe kulikuwa na neno. Na ukiendelea kusoma unaona hili neno lilifanyika mwili, the word became flesh, na akakaa pamoja, na inarifaa kwake kama alikaa. Neno alikuwa, sio neno lilikuwa, neno alikuwa. So Christ is the very word of God, so that it's not just the messenger, but he is the message. Yeye mwenyewe sasa ndio ametumwa na alikuwa amedhabiriwa. Manabii walisema atakuja, sasa amekuja. When John sees Christ, wakati Yohana anaona Yesu anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Na anaambia watu sasa wamfuate. Anasema wacha hata yeye aendelee kuongezeka, mimi wache nipunguke. It becomes that even when Christ is baptized, wakati Yesu anabatizwa, Roho Mtakatifu anateremka juu yake, alafu sauti inatokea na inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni huyu. Now the direction is to listen to the Son. Sikizeni huyu sasa.
Even when Christ appears in the transfiguration, mnajua hiyo ya transfiguration, when Elijah and Moses wanakuja in glory and Jesus is there, anakuwa transfigured, anabadilika, anakuwa na utukufu, anang'ara kabisa. Alafu sauti inatokea inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni. Wale wafuasi wa Kristo wenye wako na yeye wanaambiwa, sasa msikizeni huyu, sio manabii tena wala sherehe za Musa ama dhabihu za Musa. Sasa msikize huyu. He has now come, the one that the prophets prophesied has now come. Yule ambaye manabii walisema atakuja ndio huyu sasa, na ujumbe ni msikize huyu. And Jesus goes on to preach his word and tells the people, anawaambia watu sasa, mimi ndio njia, mimi ndio ukweli, hakuna mwenye anaweza kuja kwa Mungu isipokuwa kupitia kwangu. Anawaambia wengine kwamba mtu asiponila mimi hana ufalme. Yaani mtu asiponiamini mimi hawezi kuokolewa. So the message now is saying this is now the real deal. Ndio huyu sasa, mfuate huyu. His message is about him. Even when he does the miracles, they are bearing witness about him. Miujiza yenye Yesu anafanya inamtambulisha kwamba ndio huyu. What does it say? First John, not First John, but John. John 20:30 inasema Yesu Kristo alifanya miujiza mingi katikati ya wafuasi wake ambayo haijaandikwa kwa hii kitabu, lakini hizi chache zimeandikwa ili mwaweze kuamini kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi, na kwa kuamini mpate uzima wa milele. So that the miracles are just a testimony that he has arrived. How do we confirm that he has arrived? Look at what he's doing. Angalia chenye anafanya. Hakuna mwenye anafanya mambo kama hayo. Hata mashetani inamsikiza na kukimbia. Maji inamutii na kufanya vile anasema. Anasema nyamaza. He has authority over nature. He has authority over the devil. Anamnyamazisha. Ako na mamlaka juu ya kila kitu. Anatengeneza chakula kinatosha kila mtu. Because he created food, sasa what is multiplying? Mikate mbili itoshe watu 5,000. Hii ni kitu kidogo kama aliumba ulimwengu mzima. This is the real deal. Forget about the prophets. Now, their message was saying atakuja. Sasa ndio huyu. Na tunamuona kwa ujumbe wake, ujumbe ambao anahubiri. Tunamuona tena kwa miujiza ambayo anafanya, yenye anafanya. Na Yesu mwenyewe anasema mimi sijakuja kwa nimekuja kwa sababu nimetumwa. Anasema chenye ninazungumza si changu, ni kutoka kwa Baba. I do not speak on my own, but the Father who sent me commanded me to say all that I have spoken. So his message is I am the one. Unajua chenye Yesu alikuwa anasema kuna mambo mawili tu. Wanasema kweli vile alikuwa anaongea anajiita son of God. Do you know one of the reasons why Christ was crucified is because he actually called himself the Son of God. Na ukijiita Son of God ilikuwa inamaanisha wewe umejiweka level moja na Mungu. Alikuwa na tena Sabbath day anafanya vile amesema ama anataka kuonyesha I'm the Lord of the Sabbath. Ilikasirisha watu kwa maana walimuona huyu amejiweka ako level moja na Mungu vile amejiweka. He was actually showing I am the one. Ni mimi Masihi ama mimi ndio Mwokozi. Nimefika. Anaingia temple anatupa hizo vitu hapa, toeni hapa na mwaka watu wanafanya. Anasema hii nyumba ya baba yangu ilikuwa mahali ya maombi, sio mahali ya biashara. Na anaongea kwa ujasiri na kwa mamlaka. While the Pharisees will say, wanaquote watu wengine, yeye alikuwa anasema I say to you. He will speak with authority and he will point people to himself kwamba mimi ndiye nitaokoa. And then even when he resurrects, wakati anafufuka, Wenye wanaandika akina Paulo, akina Yakobo, James na wale wengine walikuwa wanaandika mambo ya huyo Yesu tu. John mwenyewe akiandika First John anasema yule ambaye alikuwa kutoka mwanzo, the one who was there from the beginning, the one we have touched, our hands have handled, huyo ndio sasa tunatangaza. First John chapter 1 verse 1. Tunamtangaza huyo. When you read Paul's letters, he is actually talking about Christ. Wakati wanapigwa na kuitwa hapo, wanaambiwa nyinyi ni akina nani? Wanawaambia watu wokovu haupatikani kwa jina lingine isipokuwa huyo Yesu ambaye alikufa na kufufuka. So they are pointing people to Christ. He tells the people that while you are yet sinners, while we were yet sinners, who died for us? Christ. So he is pointing people to Christ. When Christ himself dies on the cross, he says, "It is finished." Yaani kazi imekamilika. Mimi nimeikamilisha. And you see verse 3 of Hebrews chapter 1 verse 3 inasema, having made purification for sins, he sat on the right hand of the Father. How did he do the purification of sins? Through his sacrifice on the cross. Alikamilisha kazi. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu alizungumza kupitia kwa manabii Agano la Kale, lakini sasa amesema na sisi kupitia kwa mwanawe, na mambo ambayo yamenena kuhusu mwanawe yameandikwa sasa. Nikitaka kujua Yesu anasema nini, ama Yesu ni nani, Mungu ni nani, ninafungua maandiko ambayo yanaongea kuhusu Mungu ambaye alifanyika mwanadamu, so that the writings of the Bible are enough to tell us about who God is, who man is, what destiny of man is, what life is about. Because all the promises of the prophets, all the pictures about Christ have been fulfilled in Christ. Yale yote ambayo yalisemwa, yakatabiriwa, tukaanza kungojea, tukaona mfano wake, sasa imedhihirika peupe kupitia kwa Yesu Kristo, na tumemuona amesulubiwa na akasema nimelipia dhambi, na tena nimetoka kwa wenye wamekufa, amefufuka. Sasa ukisoma Biblia unapata kina Paulo akiandika wanaongea kuhusu Injili tu, kazi ya Yesu, kazi ya Yesu. Hata basi ukienda kwa Old Testament then unaona kumbe huyu ndiye walikuwa wametabiri. When you look at the pictures like the Passover lamb, kuna ile lamb waliambiwa wakati Wayahudi walikuwa watoke sasa Misri, waliambiwa kila mtu achinje mwanakondoo kila boma na muweke damu kwa mlango, ndio malaika wa kifo akikuja hatawezi kuua nyinyi mko kwa hiyo nyumba. Na ikakuwa hivyo. And then in the New Testament when John sees Christ anasema, tazama sasa mwanakondoo anayeondoa dhambi ni huyu. So you see hizi picha zote zilikuwa kwa Agano la Kale, zilikuwa zinaelekea kwa Yesu sasa, ambaye sasa amekuja. Hiyo inamaanisha nini sasa? What are the implications of the fact that everything has been fulfilled in Christ? All the promises have been fulfilled in Christ. What are the implications that God has finally spoken through the Son? And this speaking is this one. Hey. Mazungumzo ya Mungu ama Mungu kusema nasi kupitia kwa mwanawe, sasa ndio haya yameandikwa. Sasa kuna maana gani kujua hivyo? Maana yake ni inasaidia nini? It means that God has said everything he intends to say in his Son. That means that there is no further revelation. Yani hakuna ufunuo mwingine, hakuna revelation nyingine yenye itakuja, yenye itapita hii yenye tushapewa. Yani kama unataka kumsikia Mungu, Imeshaandikwa sasa, kwa maana Biblia inamhusu Yesu Kristo. Ashakuja akatimiza kazi yake na kila kitu kikaandikwa kwa Biblia. Sasa kama unataka kumsikia Mungu hauhitaji manabii wengine. Na saa hizi kuna manabii wengi ambao wanasema, I don't know why they prophesy when their eyes are closed. I prophesy to you. You are driving in the next 2 months. And then you look at your payslip, there is no relationship between the prophecy. Kuna hao wanasema ninamsikia, mimi namsikia Mungu. There are people actually say, I heard God so clearly. You know, that's a very strong statement. Nilimsikia Mungu very clearly. That's a very strong statement. Unajua watu if a brother goes to a sister and says, the Lord has told me that I'm going to marry you. That's a very serious statement. The sister cannot refuse because God is the one who has said. Anawezaje sema ati siwezi na Mungu ndiye amesema? We don't need to look for any new revelations. Hakuna haja ya kutafuta, I want to give you a revelation. Hapana, sasa the canon has been closed. Biblia sasa imeshafunikwa. Yaani hii imetosha. Kama unataka kujua chochote kumuhusu Mungu, kuhusu mwanadamu, kuhusu hatima yako ama destiny, kila kitu, why are we here? What happens after death? Kila kitu Biblia inatosha. You don't need special experiences. Eh? Kuna wale ambao wanataka kuwa mahali fulani kwenye wanasikia sauti. In fact, some people, when I was in charismatic, ulikuwa sasa ukitaka kuoa lazima usikie, lazima ikuwe kitu ambayo ni ya kusisimua, ambayo si ya kawaida, ndio ujue Mungu amezungumza. But when the Bible is opened, Biblia ikifunguliwa na ifundishwe kwa uaminifu, watu wa Mungu wanaendelea kumjua Yesu na maisha yao yanabadilika. Yaani the Bible is enough. You don't need I sensed in my spirit. Hauhitaji hiyo I sensed in my spirit. How do you know hiyo sensing yako ilikuwa ya Roho Mtakatifu? Unajua aje ilikuwa ya Roho Mtakatifu? Kuna wale wanasema if you want to hear God you just need a gut feeling. There's a gut feeling. Unajua hiyo ni ya Mungu. That's very subjective. Ni ngumu sana kujua kama ni ya Mungu ama si ya Mungu. Utajuaje? Kuna wale wanasema I will confirm with the word. Then what was the need of the sensation? If you need to go back to the Bible you confirm imetoka kwa Mungu, basi ilikuwa ya maana gani? And it's very subjective. We don't need prophets. We don't need priests to mediate between us and God, to hear God on our behalf. Kuna wale wanahitaji Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu anaona sana. Yaani wewe kusikia kutoka kwa Mungu, kuna mtu unaenda kwake. Yet Biblia ambayo inaongea kuhusu Kristo imeshakamilika. The faith was once for all delivered to the saints. Imani yetu yote ambayo tunaamini iko hapa na imetosha. That means the Bible is enough. Ile ndio maana huwa tunaongea kuhusu kitu kinaitwa sola scriptura. We don't need any new voices. The apostles have preserved the writings about Christ. The prophets have already prophesied about him, and it is now written for our consumption. Ndio maana Paul akiandikia Timothy anasema all scripture is God breathed. Yaani ni Mungu amei breathe out na inatosha kwa sababu ya kufundisha, kukuonya, kukukemea ili ukue, so that you can grow. Yaani Biblia inatosha. All scripture is enough. So if you want to hear God, look to the scripture. Kama unataka kumsikia Mungu, enda kwa Biblia. Usiende kwa ndoto. Kuna wale wanataka ndoto zao. Utaenda kwa nani kuinterpret ndoto yako? Niliota nikaona kuna mtu alikuwa ameshika mkuki na amevaa nguo ya white. Pastor, inamaanisha nini? Dreams are normal experiences of human existence. Kama unaishi kwa hii dunia, unaota. Utakuwa unaota.
Lakini sasa swali kubwa, kama unafikiria Mungu atakuzungumzia kupitia kwa hiyo ndoto, utajuaje mwenye atainterpret vizuri? Alafu now try this. Go to the person you think interprets the dreams and then go to another one. Utapata interpretation yao ni tofauti. You'll be confused. Biblia inatosha. And if you need the Bible to confirm your dream, then there was no need of the dream. Scientifically speaking, now I speak as a scientist, eh? Actually, when tukilala katika pattern ya usingizi, ile inaitwa sleep architecture. Ukifika kwa ile inaitwa REM sleep, unafaa kuota. In fact, you will have nightmares. And that's how the sleep work. And we usually use what we call electroencephalogram. Unaweza angalia vile brain yako ina function wakati unalala. So, but sasa swali yenye unauliza ni kwamba, lakini sasa mimi nitajuaje kama nafaa kwenda Amerika? Hiyo haijaandika kwa Biblia. Kama nafaa kuishi Nyeri ama niende hii job ya Nanyuki. Hiyo sasa iko wapi, Pastor? Surely. Nitajuaje kama nitasomea hii course ya nursing ama nitasomea physiotherapy? Nitajuaje? Nitajuaje Mungu amenituma ati nifanye hapa kwa hii kanisa? I need something that is more specific, bwana. This is too general. The Bible doesn't address modern issues, bwana. Unataka ni So then we turn to culture, tradition, ama wale wanaitwa life gurus, psychology, so that we can get direction. Now, 2 Peter 1:3 says, His divine power has given us everything we need for life and godliness through the knowledge of Him, of Christ, who called us by His own glory and goodness. So how do you know Christ? His word. When you know this word, the more you know Christ, you receive enough guidance, everything you need for life and godliness. So, but let me help you. Acha nikuwe specific sasa. Do I marry Sister A or Sister B? Why are you asking such a question? You have how many sisters? Kuna wale watu wenye uangalia kama wanataka kujua kama Mungu anawaongoza, wanaangalia kama circumstances zimepangana mzuri. The pastor who preached to us is called Mark. And then when I went to the stage, ile gari ya kwanza ilifika, nikakaa na huyu driver anaitwa Mark. And then kufika kule ile seminar nilikuwa naenda, I met a sister wenye tulikuwa tumekaa na yeye. Alikuwa anasoma a commentary on Mark. So you are a sister. I think Brother Mark is the one who should get married. God's leading me. You can see the way things zimepangana. Mark, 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 Mark. Do you know that is paganism? Hiyo ni paganism. Hiyo ni kutumia star. It's reading stars. Kupata God's divine guidance. You want to know whether you should live in Nyeri or not. This is it. Romans 12:1-2 inasemaje? Do not inasema therefore, inaanza kwa kusema therefore. Therefore, in view of what we have already seen, when you see the word therefore, you should ask yourself, why is it? What? What is it therefore? Inamaanisha kulingana na yale yashaandikwa nyuma ama mbeleni, ni nini tunafaa kufanya? What should be our response? So anasema, I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Inasema nini? For me to discern where God is leading me, my mind must be renewed. How is my mind renewed? By going to the scriptures that God has spoken through finally about Christ.
God's word is what changes our hearts, transforms our perspective. As we refuse to conform to the way the world does things, thinks, reasons, the world makes decisions, and conform to obeying God, because I have been saved in view of God's mercies, I refuse to conform to the world. I live differently, and I get renewed. My mind becomes different. So, should I live in Nyeri? Should I go to America? Should I do course A? The question is this. Read your Bible. But the Bible does not tell me whether America... No, read your Bible. Read your Bible. Sit under proper teachings of God's word. Kaa chini ya mafundisho ya ukweli ya mambo ya Mungu. Soma Biblia. Kaa katika mafundisho ya ukweli. Fundishana Biblia na watu ambao wanafundisha ukweli. So that you develop a biblical mindset. Ili wewe mtazamo wako, fikra zako, maamuzi yako yanaonekana kupitia kwa macho ya Biblia. Let the Bible change how you see life, money, marriage, family, children, work, sema kitu ingine, death, life, purpose, politics, progress ya career, internet na masomo. Wacha Biblia ibadilishe mtazamo wako kuhusu kila kitu. Inafanyikaje? Kusoma, kustudy na wenzako, peke yako, mafundisho ya wengine, listening to faithful men of God teaching God's word. Your mind gets changed. So the answer is, take in God's word. Let God's word dwell in you richly. It will change your perspective about everything, including suffering. And then, therefore, think biblically. As you take in God's word, think biblically. Have a biblical mindset. Ona vitu kwa macho ya Biblia. Whether it is entertainment, whether it is eating, beauty. Because as we grow up, we have been affected by what we call the world, the spirit of the age. There is a way in which the world defines success. Kuna kitu wanasema, kama siku hizi, yani, when you are a man, you should just be a money maker. Wewe ni money maker. You exist to make money. Mwanaume ni pesa. That is what man, you exist in this world to make money. The world defines success. The way defines progress as 3-bedroom, 4-bedroom house, 4-wheel drive, 2 children, 6 what? 6-figure salary,
Master's degree.
Master's degree, PhD, permanent left, I mean. Hiyo ndio success. So, as you know, we have been affected by the spirit of the age. Dunia imeaffect vile tunaona vitu, whether it is suffering. But as we take in God's word and think biblically, we change our view. Tunabadilisha mtazamo wetu wa kila kitu. Sasa uamuzi wetu tunaufanya kwa macho ya Biblia. So, take in God's word. See things from a biblical perspective. Pray biblically. Seek counsel from brethren who also study the Bible and pray and think biblically and pray biblically. Are you still confused? Repeat. Should I marry Sister A? What does the Bible say about marriage? Do not be unequally yoked. What else? A husband shall love. So marriage is not really about me. It's not about me achieving my... It's not. What does the Bible say about marriage? Women should take care of the home. What does the world say about women? What a man can do, a woman can do. But what does the Bible say about women? Women should submit under the leadership of the husband and take care of the home and love their children and their husbands. That's what the Bible says. But what does the world say? The world says you need to conquer the world. You need to have the corner office of the boardroom.
What does the Bible say about parenting? Parents, do not provoke your children to anger, but bring them up in the Lord. Let the Bible change how you view things. Should I become a missionary or nikuwe missionary ama nikuwe daktari? What does the Bible say about work? It says, do everything as unto the Lord. Sindio? It says that if anyone wants to come after me, let him deny himself, take up his cross. If I have a biblical mindset, ikifika wakati whether I should become a missionary or daktari, well, because I view things in a biblical way, and my mindset is not about career success. And I keep seeing the way men are lost and the desperation of humanity and the need for a savior. And I keep reading scripture na inasema wafanyikazi ni wachache. Nikiamua kuwa missionary sijakosea. Uko sawa, hujakosea. Because God uses ordinary means. Mungu anatumia njia za kawaida kutuongoza. Should I marry sister fulani? What does the Bible say about God's providence and sovereignty? Does she love the Lord? Do you love the Lord? You have learned about marriage and you are umefika miaka. Oa. Anapenda Mungu, anamwogopa Mungu, anaelewa Injili. Unangoja sauti gani bwana? Developing a biblical mindset. That is what we need. The other implication is that our preaching must only center on Christ. Our ministry is about Christ. Sio psychology ama techniques, how to do marriage techniques. They actually call the spiritual, the love languages. Hapa utaenda kwa love language utaumia. God has spoken finally and fully through his Son. So I finish by saying this. God has spoken in the Son, and what is written about the Son is sufficient to bring us to faith and life. Mungu amesema kila kitu chenye tunahitaji kupitia kwa Yesu Kristo. Usitafute revelation ama prophecy ama nabii ama mtumishi wa Mungu kusikia kutoka kwa Mungu. There is no other mediator. Hakuna mpatanishi mwingine. Hii mambo ya kufuata men of God to hear from God, wachana. If you want to hear God speak, read your Bible. If you want to hear God speak audibly, read your Bible out loud. Kama unataka kusikia Mungu akiongea kwa sauti, soma Bible yako kwa sauti. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu haukutuacha kukujua kutumia njia zetu, lakini umejiweka wazi kupitia kwa mwanao, na mambo yote kuhusu mwanao na kukuhusu wewe yameandikwa kwa Biblia. Na hili ni neno ambalo ni la ukweli, ambalo ni la kuaminika. Tunaomba Bwana tutosheke na hili neno, tusirudi tena kwa utamaduni, tusirudi tena kwa saikolojia, tusirudi tena kwa unabii, ili tukaweze kusikia kutoka kwako. Lakini tutosheke na hilo neno ambalo umetupa, na kupitia kwa hilo neno fikira zetu na mienendo yetu na tamaa zetu ziendelee kubadilishwa, hata maamuzi yetu yatakuwa tofauti. Na tunapofurahia katika Kristo, hata maamuzi yetu pia yatakuwa yale yanayokufurahisha. Tusaidie Bwana kupenda neno lako. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asanteni sana.